Habari za ulimwengu. Leo Ngosha TV katika uchambuzi wa habari za ulimwengu, jicho letu linaanza kutuangazia kule nchini Kenya. Mtoto wa miaka 14 amuua mwenzake aliyekula ugali wake. Mtoto wa miaka 14 Nakuru, akaunti ya Kakamega, amemuua mwanafunzi mwenzake wa miaka 10 kwa kumpiga na kitu kichwani na kuutupa mwili wake mto Simankina baada ya kugundua kuwa amekula ugali wake. Inaeleza kuwa mtoto huyo aliporudi shule aliambiwa kuwa jirani yako una huyo ameshakula ugali kunde aliyowekewa. Ndipo alipomfuata mchungani na kumshambulia. OCPD wa Navakholo Richard Omanga amesema mwili wa mtoto unafanyiwa uchunguzi zaidi na jeshi la polisi wanamshikilia mtuhumiwa huyo kwa mahojiano zaidi. Ni taarifa kutoka kule Kenya. Mtoto wa miaka 14 amuua mtoto mwenzake aliyekula ugali wake. Uingereza yatahadharisha Uganda juu ya shambulio la kigaidi. Uingereza imesema magaidi wanaweza kushambulia Uganda na kuwataka raia wake kuepuka maeneo ya halaiki ikiwemo mikusanyiko ya kidini na michezo. Japo Uingereza haijataja kundi litakalohusika na shambulio hilo, mamlaka za Uganda zimeanza kuwalaumu waasi wa ADF kuwa ni wahusika. Wiki iliyopita polisi walimuua mtu aliyedhaniwa kuwa muuaji wa ADF Hamidi Nsubuga mwenye umri wa miaka 25 kwa madai ya kuwa ana mipango ya kumuua mwanasiasa. Ni taarifa kutoka Uingereza yaitahadharisha Uganda juu ya shambulio la kigaidi. Rwanda 6 wakamatwa kwa kuchapisha uvumi. Mamlaka nchini humo zimewakamata watu 6 akiwemo mwandishi wa habari kwa tuhuma za kuchapisha uvumi uliodaiwa kuwa na aina ya kuanzisha ghasia. Miongoni mwa waliokamatwa ni Theoneste Nsengimana ambaye anaendesha chaneli ya YouTube ya Umubavu TV ambayo mara kadhaa imekuwa ikikosoa serikali. Machi mwaka huu, shirika la Human Rights Watch lilipaza sauti kuhusu kubanwa kwa watu wanaotumia blogu ya YouTube kuzungumzia masuala yenye utata. Ni taarifa kutoka kule nchini Rwanda. Wakamatwa 6 wakamatwa kwa kuchapisha uvumi. WHO, vifo vitokanavyo na TB vimeongezeka kutokana na athari za COVID-19. Shirika la Afya Duniani WHO limesema vifo vinavyotokana na maradhi ya TB vimeongezeka duniani kwa kuwa juhudi nyingi zimeelekezwa kwenye COVID-19. Hadi sasa watu milioni 4.1 wanaugua TB kutoka watu milioni 2.9 wa mwaka 2019. Hivyo WHO imesema kuna haja ya kuweza kuwekeza kwenye namna ya kuwapima na kuwatibu wanaoathirika na ugonjwa huu. Takwimu zinaonyesha idadi ya waliotafuta tiba mwaka 2020 wamepungua kwa asilimia 21 huku waliofariki ni milioni 1.5. Ni taarifa kutoka shirika la afya duniani WHO. Vifo vitokanavyo na TB vimeongezeka kutokana na athari za COVID-19. Uganda. Wawili mbaroni kwa kutoa vyeti feki vya COVID-19 kwa wasafiri. Watu wawili wamekamatwa kwa tuhuma za kuwapa wasafiri vyeti feki vinavyoonyesha hawana maambukizi ili waweze kusafiri nje ya nchi. Mmoja wao aliwahi kufanya kazi maabara ya Wizara ya Afya, wamedaiwa kushirikiana na watumishi wengine ili kuingiza majina kwenye mfumo rasmi wa wizara. Vyeti feki vimetajwa kuwa chanzo cha migogoro ya kidiplomasia inapotokea mtu akakutwa na maambukizi akiwa katika nchi aliyokwenda. Ni taarifa kutoka kule nchini Uganda, wawili mbaroni kwa kutoa vyeti feki vya COVID-19 kwa wasafiri. Marekani.
Marekani kutoa chanjo milioni 17 kwa Afrika. Rais Joe Biden amesema taifa hilo litatoa zaidi ya dozi milioni 17 za chanjo ya Johnson Johnson dhidi ya COVID-19 kwa Umoja wa Afrika AU. Ameeleza hayo alipozungumza na Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta. White House imesema dozi hizo zitawasilishwa kwa AU katika wiki zijazo, kwa mujibu wa John Nkengasong ambaye ni afisa wa juu wa masuala ya Afrika. Afrika hadi kufikia wiki iliyopita, Waafrika ambao wamepata chanjo kikamilifu ni 4.5%. Hivyo Marekani imetoa taarifa kutoa chanjo milioni 17 kwa Afrika. Pia WHO yaunda timu mpya kuchunguza asili ya virusi vya korona. Shirika la Afya Duniani WHO limesema timu yake mpya iliyoundwa kubaini asili ya virusi vya korona inaweza kuwa fursa ya mwisho kupata majibu hayo, huku ikisisitiza China kutoa data za vyanzo vya mwanzo. Mapema mwaka huu timu iliongozwa na WHO kwa kushirikiana na wanasayansi wa China ilisema kuna uwezekano wa virusi vilisambazwa kwa binadamu kutoka kwa popo, lakini tafiti zaidi zinahitajika. Visa vya COVID vya kwanza viliripotiwa katika mji wa Wuhan Desemba 2019. Taarifa kutoka Shirika la Afya Duniani WHO yaunda timu mpya kuchunguza asili ya virusi vya korona. Tuelekee nchini Nigeria. Wanamgambo washambulia msikiti na kuua watu 10. Wapiganaji wenye msimamo mkali wamedaiwa kuvamia msikiti na kuua waraia 10 waliokuwa msikitini. Shambulio limefanyika kijiji cha Ambakol huko Tillabéri, ambapo ni eneo la mpaka wa Nigeria, Mali na Burkina Faso. Washambuliaji waliwasili msikitini hapo Oktoba 11 mwaka 2021 wakiwa na pikipiki wakati wa sala ya jioni. Ni taarifa kutoka kule nchini Nigeria. Wanamgambo washambulia msikiti na kuua watu 10. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza hicho kitufe ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa za nje na ndani mwa Tanzania, ikiwemo asubuhi na mapema mubashara kabisa. Unaweza kusomewa vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi nachotakiwa wewe ni kutegea sikio na kubonyeza hicho kitufe na kuweza kuwa wa kwanza kupata yale yaliyojiri nje na ndani mwa Tanzania, ikiwepo habari zetu za ulimwengu. Na watakieni siku njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.